Kwingineko, watu wawili akiwemo afisa wa polisi huko Kisii wamefikishwa mahakamani kuhusiana na tuhuma za kumdhalilisha mjane Melen Mogaka ambaye mazishi ya aliyekuwa mumewe huko Nyamira. Haya ni huku mahakama ikiamuru washukiwa watatu wanahusishwa na mauaji ya msichana mwenye umri wa miaka 17 kusalia rumande kwa siku 14 zaidi huku uchunguzi ukiendelea.
Elijah Kinaro Omoi ambaye ni afisa wa polisi mjini Kisii na Jones Manyasa ambaye alikuwa mhubiri katika hafla ya mazishi ambapo Melen Mogaka aliyeonekana kwenye kanda ya video akicharazwa kwa kukataa kumwaga mchanga katika kaburi la mumewe, walifikishwa katika mahakama ya Nyamira mbele ya hakimu Christabel Agutu.
Yes, no statement.
Manyasa alikanusha mashtaka na hakimu kuamuru asalie rumande kwa siku 2 zaidi, huku afisa huyo wa polisi akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 30,000. Kesi hiyo ikitarajiwa kutajwa Alhamisi wiki hii.
Documents, any documentation? Okay, fine. Okay, if you avail those documents, then 30,000 it is.
So tunaona kwamba kwa ile cheo kuona kwamba police officer akiachiliwa kule nje na hiyo cash bail, uchunguzi inaweza tatizwa.